Kwa hiyo wewe hawa nenda nao kijingajinga.
Mkono, tutoke hapo twende katika mechi yenu ambayo mlicheza siku ya jana, mnaondoka na alama tatu muhimu mbele ya JKT Tanzania. Clatous Chota Chama anaendelea kufanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba tangu arejee katika dirisha dogo. Unamzungumziaje?
Mimi kwa kifupi tokea labda nianze kushabikia mpira, kwa sababu mimi kidogo nimeanza kushabikia mpira au kufuatilia mpira. Sikosei 95, 95, 96, 98 nakuja mpaka 2000. Chama sema Chama na naniliu vitu vili tofauti. Na nani huyu? Na nani huyu? Kuna mtu mmoja kalipitaga Simba alikuwa anamuita Shehan Rashid. Si yani si kwa sababu nahisi Shehan Rashid alikuwa anacheza namba 8. Lakini pia na yeye pia alikuwa mzuri sana kwenye kupiga pasi za mwisho. Kwa hiyo kwa hii kuanzia miaka 2000 kuja mpaka 2020 almost miaka, yani kuanzia 2000 au labda tuseme labda kuanzia labda 2005 2010. Maana yani 2005 2010 mpaka 2026. Hakuna namba 10 kama Clatous Chama. Ila sema yule Chama alivyoenda Yanga kule, wale kule walipishana kwa sababu injinia falsafa yake, mchezaji akishakuwa na miaka 36 au mchezaji akishakuwa na miaka 35, yeye anakwenda na mkataba mwaka mwaka. Sasa mtu kama Chama yeye anajua ubora wake. Kwa hiyo uwezi wewe ukataka unavyotaka wewe. Kwa hiyo mimi ni kitu ambacho alichokifanya Chama ni muendelezo wa kile ambacho alikuwa anachokifanyaga miaka yote. Yaani kwangu mimi sishangai.
Ndio.
Umeelewa sio? Na ndio maana hata juzi tarehe 3 Mei alitupa zawadi ya goli bora kwa sasa. Goli ambalo limepostiwa mpaka na CNN. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi kwa Chama siwezi nikasema eti bwana Chama vile vitu eti anafanya kwa kubahatisha. Hapana, Chama anafanya kile kitu ana uhakika naye. Na ndio maana hata ukiangalia ile pasi ya mwisho anampigia Libasi ya Gay. Unaiona kabisa ni pasi mtu anakokota mpira na kwenda nayo anamwekea Libasi ya Gay. Kwa hiyo Chama ule ni mwendelezo. Yaani wewe huwezi kushangaa kwa Chama.
Mkono hapo mlizungumzia goli la Clatous Chota Chama, ndugu yako chuma cha Mjerumani anakwambia goli lile hata na Mungu lipo. Amelifananisha goli la Chama kama simu ya mkopo.
Chuma mimi kwanza nampongeza Chuma cha Mjerumani. Moja, naheshimu taaluma yake. Pili, huwezi jua yeye ana maslahi gani anayoyapata, kwa sababu sisi katika media kila mtu anaongea, mmoja anaongea kwa maslahi, mwingine anaongea ili kuwapa watu habari, mwingine anaongea ili kufurahisha watu. Kwa hiyo mimi siwezi kumpinga mawazo ya Chuma cha Mjerumani, lakini tumuulize Chuma cha Mjerumani, hayo magoli yanofungwa na Mungo, hayo magoli kama alofunga Chama, kasa kampelekee swali, walishawahi kuposti CNN? Umeelewa hizo vizuri eh? Yaani CNN walishawahi kuposti. Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Kila mwandishi wa habari wa michezo anatamani kufanya kazi Clouds. Hakuna mwandishi wa habari wa michezo asiyotamani kufanya kazi Clouds. Hayupo na atokei. Yaani hao wote unaowaona, hizo media zingine zote sizitaji. Ila media mama nchi ya burudani ni Clouds. Sasa nenda wewe kamfikishia habari Chuma cha Mjerumani. Atamani kufanya kazi Clouds. Umeelewa hizo vizuri eh? Yaani hii clip hii usikate. Mfikishie Chuma cha Mjerumani. Bwana wewe utamani kufanya kazi Clouds? Au wewe mtafute ambaye anaosoma habari katika vituo vingine, muulize bwana wewe upendi, wewe utamani kusoma habari Azamu UTV saa 2? Yaani si umeelewa vizuri? Kwa hiyo yeye wakati anasema lile yale magoli yanafungwa mpaka na Mungo, atukatai, ni mawazo yake. Umeelewa? Huwezi kupinga mawazo yake kwa sababu hajavunja sheria. Lakini na mimi sasa kamuulize hili swali. Yeye atamani kufanya kazi Clouds?
Mkono unamuuliza.
Namuuliza mimi mpaka napata akili, mimi najua redio bora na kituo bora cha habari ni Clouds FM. Hakuna mwandishi wa habari ambaye asiotamani kufanya kazi Clouds. Hayupo na atokei.
Mkono hapa tumelizungumzia goli la Clatous Chota Chama. Mnyama Simba ana mechi zake karibuni 9 mpaka 10 ambazo zilizobakia ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuna mechi nyingine ngumu ambazo zimebakia ikiwemo na mechi ya Singida Big Stars. Unaikionaje kikosi chake?
Unajua mimi siwezi kuweka 100%, lakini labda nitaweka 70%. Simba sasa hivi hata kama inatokea labda amesuluhu. Kwanza naamini mpira una matokeo matatu, una kufungwa, kutoa sare na kushinda. Kwa hiyo mimi timu yote ambayo itakayocheza na Simba mimi nitaipa 70%. Umeelewa eh? Nitaweka 70% au nitaipa 60%. Kwa sababu gani? Nina timu ya kupata matokeo, yani na mtu yeyote. Ikitokea nimefungwa, ikitokea nimetoa sare, ni mpira, nitawapongeza wachezaji wangu. Najua kabisa kuna sehemu sisi tuliteleza. Unajua sometimes hizi timu kubwa, kama ujue Simba jinsi alivyojitoa kwenye hizi mechi za Yanga na Azam.
Alafu hajaambulia matokeo aliyokuwa sahihi, pia naye imechangia Simba kuwa hapa, yani morali imeshuka. Lakini kwangu mimi najua wachezaji tu wamerecover mpaka sasa hivi, hata kama Simba ikitokea imefungwa imetoa sare mechi na Singida, umeelewa sio vizuri, kwa sababu sasa hivi mpinzani ambaye alikuwa mgumu ni Singida, tushamaliza. Si Azam tushamalizana naye, Yanga tumeshamalizana naye. Sasa yeye Singida aje atafute sare. Yaani yeye Singida aje atafute sare ili mradi babake atangaze ubingwa. Yeye anaweza kutafuta sare?
Mbele ya mnyama.
Yaani mbele ya mnyama? Yaani yeye Singida, mimi namheshimu Singida. Umeelewa sio vizuri? Mimi namheshimu.
Unamheshimu.
Lakini yeye sasa kwa sababu yule si mtoto, babake si Yanga Afrika, aje sasa Meja Jenerali Isamuhyo atafute sare mradi babake awe bingwa. Kwa sababu akitoa sare zinakuwa pointi 8.
Shukrani sana.
Pointi 8 michezo miwili. Kwa hiyo Yanga atakiwa ashinde michezo 7. Kwa hiyo sasa yeye ndo aje sasa atafute sare ili babake awe bingwa. Anaweza kutafuta sare kama mwenyewe tu, kama mwenyewe babake mwenyewe huyo huyo babake. Mechi imeisha Pacome mechi ya pili ya kucheza. No, Bakari Nondo mechi ya pili ya kucheza. Sio kama kucheza kapenda. Shughuli alokutana naye mule ndani misuli
Umekata.
imekaza balali ile. Ona vaa masiala huko na libasi. Alafu ile mechi washukuru sana yule mwamba alikuwa yupo yule Oula yule. Ile mechi yangu bola mapema tu wale. Yaani wale mapema hakuna cha yao kwa. Sasa wewe sasa hivi unataka kushangaa. Ukitaka kushangaa. Sasa hivi watu wanampiga promo ya ukwasi.
Umemwona lakini?
Hakuna mchezaji anatoka mwenye majeruhi akawa yule, mchezaji huyo hayupo. Mchezaji huyo hayupo, mchezaji akatoka majeruhi afa akawa bora ni kama yule, mchezaji huyo hayupo. Ndio maana naambiwa wale sasa hivi wameshapotea. Ila sasa wale kwenda moja kwa moja kuface uongozi wao. Yanga wako hivyo kwa sababu Yanga ile ni kama unavyoona utawala wa Uganda Museveni. Umeelewa sio vizuri? Pale ukikosoa ukanyagi. Umeelewa vizuri?
Shukrani sana.
Hata kama ukiwa Yanga. Sio cha kuwakosoa tu wale bana. Pale ukanyagi pale. Unaambia bwana wewe sikiliza wewe tuache. Yanga achana naye. Na ukisema tu iongelee Yanga, chini komenti zake matusi tu. Umeelewa kwa sababu ya nini? Hawataki kuambiwa ukweli. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo shukrani sana, tupo naenda kupambalia Simba na vilabu vyote navipongeza, wameonyesha mchezo mzuri. Hata mechi ya Yanga pia vile nawapongeza, wameonyesha mchezo mzuri. Azam vile nawapongeza, wameonyesha mchezo mzuri. Lakini pia vile vile bado marefali wanatuangusha. Marefali bado yani wanatuangusha kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Sisi tushatoka sasa hivi tuko kwenye ligi bora kabisa. Refari uweze kwenda pale ukaenda na sheria zako kichwani. Nenda pale katafasiri sheria, atakayefungwa afunge, atakayeshinda ashinde. Kama tuta weka tuta, kama goli weka goli. Hata kama Yanga akifunga, si ndio mpira unakuwa? Simba akifungwa ndio kama Simba amefungwa kihalali, sisi huko wenyewe tutalaumu viongozi wetu.
Kweli.
Umeelewa sio vizuri? Kama Yanga amefungwa kihalali, huko wenyewe mtalaumu viongozi wenu. Lakini tu wewe usilazimishe mtu kashiba ukalazimisha kumlisha chakula, haiwezekani. Kwa hiyo mimi na wasihi sana mama refari wachezeshe haki. Sasa hivi watu washakuwa, watu sasa hivi wanauelewa mkubwa, watu sasa hivi wana akili kubwa. Mpira sasa hivi huwezi kuacha na miaka hiyo. Mtoto mdogo anajua sheria, mtoto mdogo sasa hivi mpira unaoneshwa. Zamani mpira ulikuwa unasikiza tu katika redio. Umeelewa sio vizuri? TBC. Lakini sasa hivi mpira watu wanaona. Umeelewa sio vizuri? Sasa wewe usitake mpaka watu wakuchoke, hapana, haiwezekani. Ila mimi pia nawakumbusha Azam. Kwa sababu Azam wanang'ang'ania masuala ya VAR si VAR. Si ndio? Umeelewa vizuri? Kwani Azam anashindwa kwenda katika hizi mechi kubwa hizi? Yaani mechi zote wakawa na mtu ambaye akawa na laptop yake kuangalia mechi. Ili goli limefunga anawasiliana naye kule. Bwana kwanza angalia bwana, je, goli ile au sio goli? Na laptop yake amekaa hivi namna hii. Kwani haiwezekani?
Shebi unatoa ushauri. Shebi unatoa ushauri.
Mimi natoa ushauri.
Azam wao.
VAR ya nini ya ile VAR yenyewe si wanasema gharama kubwa. Si mechi moja si inafika si milioni 50. Tutoke huko. Tuchukue hizi iPad zetu hizi. Tuweke na masuala ya Azam TV kwenye ile line yao ile. Mtu anakaa nayo pale uwanjani. Si umeelewa vizuri? Yule meneja wa Yanga si anayo? Meneja wa Yanga si anaangalia pale. Tuwaeke wale. Yaani awepo referee mmoja
Anakaa tutengeneze VAR.
ana iPad. Yani ana iPad kupitia nini? Azam TV. Si limefungwa goli. Si umeelewa vizuri? Una mashaka nalo.
Mnasimamisha.
Unaambia subirini kwanza. Maana wewe hebu tuambie bwana, hebu Azam TV marudio. Umeelewa vizuri? Azam TV anakuwa nayo referee pale.
Marudio.
Umeelewa vizuri? Yaani kama penati, wewe ambaye mwenye iPad pale pembeni unampigia simu. Halo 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 halo. Bwana hiyo tuta bwana hiyo. Hii kwa Azam TV marudio inaonyesha hiyo tuta, hebu weka pale. Unasimamisha filimbi, bwana weka katikati pale.
Marudio lazima tupate.
Marudio, yani VAR si gharama.
Tuchukue hizi laptop. Mimi ujue mimi
Hebu ongea vizuri. Una wazo zuri mkono.
Mimi hapa nina wazo zuri sana. Watu wanapiga kelele, waandishi wa habari, sio kina chuma cha Mjerumani, sijui kina Dominic Salamba. Mimi sasa huu ujumbe namfikishia rais wa TFF babangu Wallace Karia. Tusiende mbali kupitia VAR, VAR senyewe tunazo kupitia Azam TV. Kupitia Azam TV wamteue refari mmoja.
Azam TV.
Refari kila mechi.
Mmoja.
Yaani kama sasa unavyoona Kemisa. Si umeelewa vizuri? Huyo refari anakaa na iPad pembeni. Hiyo inakuwa imeunganishwa na nini? Na Azam TV. Si umeelewa vizuri? Tukio linapotokea kama la goli. Yaani kama tukio la goli, tukio la penalty. Kwa sababu sasa hivi wengi sana wanalalamikia goli na penalty. Hiyo offside inakuwa ni ngumu kurudisha. Kwenye goli na penalty. Huyu sasa huyu ambaye yupo huko katika na iPad yake, kwa hii laptop, si laptop anasema hii, anampigia simu referee. Bwana sikiliza bwana. Kama jana pale KMC bwana au KMC tuta bwana, Baka kamshika huyo. Umeelewa sio vizuri? Wewe unasimamisha mchezo, unakwenda kujilizisha kwenye Azam TV pale.
Marudio.
Na wale Azam TV sio wanarusha. Wewe unapokuja huko Azam TV wanaona. Azam TV wanamulika kamera pale. Pale jamaa referee alipoenda pale. Simple tu. Sio mpaka si VAR si nini. Kwani ukimchukua mtu kumweka kwenye mechi moja ukimlipa 200,000 hawezi kufanya hiyo kazi? Au 100,000? Wewe kazi yako tu kuangalia tu matukio, replay ya Azam TV. Replay Azam TV.
Azam TV.
Si dakika moja replay. Si dakika moja. Replay. Walo bana ile tuta bwana. Bana pale ile goli bwana. Weka kati bwana. Yote usingeasikia, yote haya usingeasikia. Kwa hiyo ushauri wangu ufanywe kazi msimu unaokuja.
Shukrani sana.
Kila mechi awepo mtu na laptop yake wa replay wa Azam TV. Wa replay ya Azam TV, yani kutokea bodi ya ligi kwa kila kiwanja anakaa na laptop yake ili kuangalia review ya Azam TV muda huo huo, dakika moja tu. Penalty bwana wewe, peleka tuta pale.
Shukrani sana.
Wote usingeona haya, ujinga ujinga wote usingeona haya.
Shukrani sana.
Haya, shukrani sana, Mungu akubariki sana.